Imam Ghazali anasema tizama moyo wako katika mambo matatu. Istaftih qalbak fi thalathi umuri, uulize moyo wako katika mambo matatu. Ukiona moyo wako unabadilika, unaogopa, una change wakati wa mambo matatu, jua kwamba kidogo imani ipo. Lakini ukiona mambo matatu haya yanapita yanapotajwa na moyo wako haushtuki, fasalillaha an yamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, kwani wewe ni heartless person, huna moyo. Mambo gani? Asema inda qiraati alquran, ikisoma Qurani tizama moyo unakuwaje. Kimsikia imamu anasoma bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim, tizama moyo wako unakaa mahala gani? Utasikia watu wengine wanaburudika, utasikia watu wengine wametoka katika ulimwengu mpaka katika ulimwengu mwingine kwa sababu ya utamu wa Quranul Karim. Inda qiraati alquran, wakati wa kusoma Quran, sal qalbak, utizame moyo wako kwa wapi. Wa inda sala, na wakati wa kusali umesimama, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, katika sala uko vipi? Ikiwa katika sala na katika Qurani, Qurani inasomwa wala huna habari, Qurani inasomwa wala moyo haubadiliki, uko ndani ya sala ndo mwanzo unapiga mahesabu. Kuna nazi zangu pale, nafikiri leo na kama 200 hivi, zile zikinunuliwa hii Ramadhani nitabadilika tu. Samia Allahu liman hamidan, Allahu akbar. Lakini unapokuwa mutmainu katika swala, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, moyo upo. Wa inda dhikri lmauti, na wakati yanapozungumzwa mauti na kifo, tizama moyo wako unakuwa wapi? Tunazungumza mauti, dola iko ngapi leo? Niambie bwana mkubwa, mambo yanakuwaje? Biashara inakwenda vipi? Wala wewe hakikugusi chochote, kana kwamba unapigiwa gita mbuzi, ufahamu chochote, moyo uko pale pale. Basi Imam Ghazali anakuambia isalillaha qalban, muombe Mungu akupe moyo, bado hujawa na moyo.